Kuja kama mazombi, tumevurugwa kishenzi.
Shuka jiachie, shuka jiachie, shuka jiachie.
Kuna tatizo lolote?
Ndio ndugu kiongozi, afisa takwimu, nilikuwa na shauri kipindi tunavyokuwa huko juu tununuliwe mablangeti tuwe tunajifunika, maana tunapigwa na baridi, tutauma mishipa ya ngili.
Hilo tutalifanyia kazi kwenye kikao kikuu.
Ndugu kiongozi, kuna mwenzetu ana dharura leo, lakini alikuwa anagombania ubunge, alikuwa anahitaji ushirikiano wetu. Na wapinzani wana kasi sana.
Kuna mchawi?
Hapana, hapana, hapana.
Ni waganga wanasali? Ni mtoto mdogo, ni mbwa, ni mbwa, ni tembo, wanasemaje vile?
Kiufupi tunamuita mchumba. Unaweza ukamchumwa.
Ni mshirika wa vyama vingi.
Samahani mkuu, ndugu wa wachawi. In short, kama umenisahau, wachawi wenzangu wananiitaga mweusi wa kuteleza au handsome boy mchawi. Lakini ni mchawi mwenye mawazo yaliyoendelea. Leo nimekuja na wazo la kipekee la kukomboa wachawi wenzetu. Unaionaje hiyo? Sasa ndugu mkuu wa wachawi, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje kwenye kikundi chetu hiki cha wachawi tukaanzisha vikoba ili kwa wiki awe anatoka mchawi huyu mmoja Kiuchumi tunaweza tukanyanyuka tukajikuta wachawi tuna maduka, wachawi tunamiliki viwanda.
Nitakuwa kwanza.
Ionaje hiyo?
Kiufupi tunakuwa wachawi wenye degree.
Mkuu wa wachawi mitano tena.
Tano.
Mnaionaje hiyo?
Kuna changamoto moja ambayo tunaipataga kipindi tukiwa tunapaa. Mkuu, tulikuwa tunahitaji elementi, maana tukiwa tunapaa huko juu upepo ni mkali.
Kwa kichwa gani?
Kichwa papa.
Kichwa ududu.
Yote yameisha, nitafanyia kazi.
Mkuu wa wachawi. Ila alichoongea ni kweli. Unajua kule angani sometime kuna tashwishi.
Kabisa kabisa.
Unajua tukitokea tukawa tunavaa elementi, tunakuwa tunasema yaani ungo ni usafiri wa wachawi salama, wachawi tuvae elementi.
Tashwishi kweli kweli.
Mnaionaje hiyo?
Kabisa kabisa.
Aya, tunaondoka kama mazombi.